Nyingine tena inampendeza Mwenyezi Mungu, siku ambayo mimi na wewe mwenzangu tumeamua kuja kushirikiana kwa pamoja tushuhudie jambo, na jambo lenyewe si lingine. Jicho Langu leo, au kipindi kinachoitwa Jicho Langu leo, imefika katika eneo maalum na kitu maalum. Jiwe hili linaloonekana linaitwa jiwe jeupe. Mtangazaji wako wa siku ya leo ni Matola na kipindi kinaitwa Jicho Langu. Lakini televisheni hii inapatikana katika mtandao kwa jina la Matola Video Centre. Leo tumekuja kuweza kujionea wenyewe muujiza wa jiwe jeupe. Jiwe hili jeupe kama mnavyoliona linapatikana katika eneo la Nanyala. Nanyala ni kijiji ambacho kinapatikana katika wilaya ya Mbozi, kata ya Nanyala na mkoa wa Songwe. Jamani, jiwe hili lina muujiza sana. Wengi amuamini, lakini hili ndio jiwe ambalo leo tunataka tuende tukalione kwa pamoja. Lakini leo nimekuja kutaka kuwashuhudisha kwamba jiwe hili lina muujiza. Muujiza wake uko hivi, jiwe hili ni jeupe, lakini ikitokea linamwagiwa maji kama hivi, jiwe hili linabadilika sifa yake na hatimaye jiwe hili linakuwa na moto, moto ambao ni wa aina yake. Kwa kweli mimi mwenyewe nilikuwa mtu wa kwanza kushangaa kwamba kitu hiki ni kitu cha ajabu. Kama mlivyoona, huyu bwana kalimwagia maji. Baada ya kulimwagia maji hili jiwe tayari limeanza kutoa moshi, linaanza kupasuka pasuka, na ukigusa, jamani, jiwe hili linaunguza. Linaunguza kama hivi nilivyogusa mimi, nimeungua kabisa. Eti hili jiwe unaambiwa ndilo jiwe linalotuletea madini ambayo tunayatumia kila siku kuyapamba majengo yetu. Jengo unaloliona linang'ara katika mji wa Mbeya, Songwe, ukienda Iringa, ukienda Tunduma, ukienda Mbalizi, ukienda pahali popote pale, basi jiwe hili ndio chanzo chake kikubwa kabisa majengo yale kung'ara. Si nyingine bali inaitwa chokaa. Lakini leo nimetembelea katika eneo hili ambalo vijana wanajishughulisha na hili shughuli ya kuweza kuandaa chokaa. Sasa hivi leo nimekutana na kijana mmoja, yeye tayari kishashika bonge ya nyundo. Kaka, tamani, unaitwa nani? Watazamaji wanataka kujua jina lako, unaitwa nani?
Mimi ndugu naitwa Kennedy Charles, ndio tunafanya kazi hizi shughuli ndogo ndogo kama za uchomaji wa chokaa. Hili jiwe linachimbuliwa maeneo ya mgodini huko ng'ambo, linakuwa ni jiwe ambalo ni leupe. Mwanzo kabisa wa kulichoma hili jiwe unatangulia kuni, ukishaweka kuni unaweka mawe kama haya, kishalainishwa kama hivi.
Lakini kabla ya kuweza kuchoma, prosesi ya kwanza inakuwaje? Hebu tuoneshe, watazamaji wanataka kuona jiwe hili linaandaliwaje. Kwa mfano jiwe hili kubwa lilivyokuja, unaliandaje? Naomba liandae kwa vitendo. Chukua jiwe na uliweza kulifanyia watu waone ni namna gani jiwe hilo linaandaliwa. Angalieni.
Hili ni jiwe kubwa kama hili hapa jiwe unalainisha kwa kulibonda bonda hivi kuwa ni tumawe tudogo tuweze kupata moto vizuri.
Naam. Ndiyo.
Ukishapata moto vizuri yanaungua.
Na hii nyundo ina uzito gani? Hebu tupigie kwanza tuone. Watu wanataka washuhudie jinsi mnavyopiga. Naam. Kama mnavyoona jiwe linavunjwa kwa staili hiyo. Endelea kuvunja gelao jiwe tulione linavyovunjika na hatimaye uweze kutupangia pale watu washuhudie. Muone kijana anaandaa jiwe kwa ajili ya kuweza kulipanga pale. Jiwe linapasuliwa kwa staili hii. Kama mnavyoshuhudia wanapasua jiwe kwa staili hiyo. Huyu ndio jamaa yetu ambaye leo tunaye, ndiyo atakayetuonyesha mfano wake. Inatosha. Hebu tu endelea na upangaji. Unapangaje hilo jiwe lako?
Baada ya kuyalainisha hivi kuwa madogo madogo, unaanza kwanza na kuni. Ukishapanga kuni laini ya kwanza, ndio unakuja yanachotwa haya mawe yanawekwa, zinapata tena kuni, yanapata tena mawe, zina laini ya tatu kama hivi, ndio inakuja mawe sasa yanajaziwa hapa. Kisha kishajaziwa hivi mawe, linakuja linawashwa. Kuna mlango